Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mwanafamilia wangu, mezani mwangu nina habari kuhusiana na kauli ya serikali juu ya ndege yetu ya Tanzania iliyokamatwa na kushikiliwa nchini Afrika Kusini. Swala hili la ndege ya Tanzania kukamatwa, watu wengi wamekuwa wakilijadili, kila mmoja kwa namna awezavyo, huku wengine wakisema sababu ni hii na wengine sababu ni ile, ambapo kauli hizo na sintofahamu ambazo zilikuwa vichwani mwa wengi juu ya kukamatwa kwa ndege hiyo kumeifanya serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuingilia kati na kutoa kauli na sababu za kushikiliwa kwa ndege hiyo. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na msemaji mkuu wa serikali ambaye yeye huongea kwa niaba ya serikali inayoongozwa na Rais JPM ambaye pia huteuliwa na Mheshimiwa Rais. Serikali ya Tanzania imesema Mahakama Kuu nchini Afrika Kusini imezuia ndege ya Air Tanzania kuondoka nchini humo kuanzia Jumamosi Agosti 24, 2019 kutokana na kesi ya madai iliyofunguliwa na Hermanus Steyn. Steyn, raia wa Afrika Kusini, anadai fidia baada ya mali zake kutaifishwa na serikali ya Tanzania mwaka 1980. Hayo yameelezwa Jumapili Agosti 25, 2019 na msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas wakati akihojiwa na shirika la utangazaji nchini TBC. Ndege hiyo aina Airbus A220-300 imeshikiliwa katika uwanja wa Oliver Tambo jijini Johannesburg baada ya kufanya safari kadhaa tangu shirika la ndege la Tanzania ATCL lianze kufufua ruti zake za nje ya nchi. Katika maelezo yake, Dr. Abbas amesema Steyn aliridhia mali hizo kutaifishwa, lakini hoja ikaja alipofidia kiasi gani. Ndege zetu zipo salama kwa maana ndege sita ambazo Air Tanzania kwa sasa inaziendesha, isipokuwa hii moja ambayo tumetoa taarifa kuwa imezuiwa kwa ajili ya kesi. Watu wanahusisha jambo hili na madeni ya zamani kwenye shirika kati ya Air Tanzania na shirika la ndege Afrika ya Kusini. Niseme tu kuwa hii kesi haihusiani kabisa na hilo, amesema Dr. Abbas. Ameongeza alikuwa Steyn na mashamba, mifugo na mali nyingi, kwa hiyo serikali kwa wakati huo ikaona ni sahihi hizi mali zitaifishwe. Kwa hiyo ukitaka kuchimbua mgogoro huu asili yake unatoka miaka ya 1980. Amesema ilipofika miaka ya 1990 walikubaliana fidia atakayolipwa miaka 2000 akalipwa, na kuna kiasi kilichobaki ambacho mhusika amefungua kesi akitaka amaliziwe kulipwa. Ukiangalia awamu zote za uongozi kulikuwa na makubaliano. Ukiangalia hatua za kimahakama wanakubaliana, lakini malipo hayakufanywa, lakini yalikuja kufanyika katika awamu ya 4, amesema Dr. Abbas. Dr. Abbas amesema mdai huyo amekwenda Afrika Kusini kwa taratibu za mahakama, akibainisha kuwa zipo nchi ambazo mtu anaruhusiwa kuiomba hukumu ya nchi nyingine itekelezwe kwenye nchi aliyopo, akisisitiza kuwa ni taratibu za kawaida kwenye sheria. Sisi tunaheshimu utawala wa sheria kwa sababu ni mfumo wa kawaida. Sheria itafuata mkondo wake. Ukisoma ile hukumu inaturuhusu kuipinga. Nafikiri wanasheria wetu wataichambua na wataona hatua gani za kuchukua, lakini ni mfumo wa kisheria ambao serikali tunaofuata na tunauheshimu. Tunawahakikishia Watanzania kuwa tunasimamia maslahi ya taifa. Ndege yetu itarudi na itaendelea na shughuli zake za kawaida, amesema Dr. Abbas. Amesema kesi ya msingi haijasikilizwa kwa sababu anayedai fidia ametumia sheria za Afrika Kusini kuomba kutekeleza hukumu ya nchi nyingine. Kesi ya msingi ya kiasi kilichobaki kwamba tukilipe haikusikilizwa. Yeye aliomba maombi madogo ambayo pia yana sehemu mbili: kusikilizwa wote, yani serikali ya Tanzania na mdai na mahakama, au kusikilizwa yeye mwenyewe kama alivyofanya, amesema Dr. Abbas. Kushikiliwa kwa ndege hiyo kunarejesha kumbukumbu ya ndege nyingine ya Tanzania aina ya Bombardier Q408 iliyozuiwa nchini Canada mwaka 2017 kutokana na madai ya shilingi 87.3 bilioni zilizokuwa zikidaiwa na kampuni ya kikandarasi. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyosemwa na msemaji mkuu wa serikali, na mimi nikaona ni sahihi kukufikishia na wewe. Mimi naitwa Princess Kiuli 17. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.